Kwanza tumefurahi sana kufika kwenye kituo hiki nikiwa na rafiki yangu swaiba wangu ya Haya na Wanda. Tumetafakari sana, tumetafakari kuangalia mustakabali wa nchi yetu, mambo yanavyokwenda. Tumeona mambo mengi yanayotokea ya watu kukosa utu, watu kukosa uzalendo, watu kukosa umoja. Ni kwa sababu watu wanakuwa hawana hofu ya Mungu. Ni kwa sababu sasa hivi kila mtu anaishi anavyotaka. Kwa hiyo inakuwa jambo kubwa sana na jambo gumu sana kuwarudisha watu kwenye umoja wa pamoja kama watu hawajalelewa katika misingi ya kidini. Kwa hiyo sisi tumetafakari tumeona kwamba ni vizuri tukawekeza kwa watu wawe na hofu ya Mungu, watu wamrudie Mungu. Kwa hiyo watu wakimjua Mungu watakuwa na upendo. Watu wakimjua Mungu watakuwa na umoja. Wakimjua Mungu watu hawatawekeana chuki na visasi vya hapa na pale. Kwa hiyo sisi tulichoona ni kwamba tujenge kwa vijana wetu, kwa watoto wetu, tuwape kitabu cha Mungu, tuwape Qur'ani waisome. Wakisoma Qur'ani watamjua Mungu. Kwa hiyo wale vijana ambao wanakuwa, tumesema tuwape kitabu cha masafu ambao wameshasoma, na hao wadogo tutawapa kitabu cha awali cha Qur'ani cha mwanzo waweze kusoma. Naamini kizazi hiki hakitaweza kuja kuwa kama kizazi cha kwetu. Kizazi cha kwetu yani almost kama kimeshaharibika, kwa sababu watu, yani mtu sasa hivi anajiangalia yeye, haangalii wengine. Kwa hiyo tumesema kwa sababu tuna mahusiano mazuri na kituo cha Mwandaliwa, tukasema tuje kwa vijana wetu wadogo zetu, tule nao chakula cha mchana kama sehemu ya kupokea mwaka mpya wa kidunia ambao tunasema 2018. Lakini pia tukishakula nao tunawatia moyo, hawa ni yatima. Pia wanajua kabisa kwamba kuna watu wanafikiria kuhusu wao. Kwa hiyo hii itajenga hata kwa watu wengine ambao wamejaliwa. Sisi kwa sababu tumejaliwa kidogo, kipato chetu sisi ni kidogo, lakini kuna watu wana vipato vikubwa. Kwa hiyo tunataka kuwatia moyo na kuambia wengine kwamba wakati wanatumia vile vipato vyao, basi wakumbuke kuna watu ambao wana mahitaji kama hao watoto. Wapo wanawategemea wao, wasiwaache, lakini wawekeze sana kwenye dini. Kwa hiyo tumesema kwamba na mkeka huu tumewapa kwa ajili ya kuswalia na kusomea Qur'ani, angalau maana tumeangalia sehemu ambao wanafanyia ibada kwenye sakafu, lakini kuna watu wangeweza kununua hata mkeka mmoja. Kwa hiyo tukasema sisi angalau tujaribu kuleta mikeka na vitabu vya Mungu, wamjue Mungu na wafanye ibada, tujenge Tanzania ambayo tunaitaka.
Mwandaliwa na mwanzilishi. Mimi namshukuru sana Mpoto na washukuru na waliokuja wote hapa, kwa sababu Mpoto hakuja leo, ni mara ya kwanza. Mpoto tuko naye kwa shida mbalimbali. Mimi namshukuru sana kwa kutaka kuwaongoza hawa chipukizi ambao tunawalea. Mimi nikijua na njaa, hajakula, naumwa, mchafu, hajaoga, lakini yeye amekuja kuwaletea kitu cha kutaka wamjue Mungu. Kwa hiyo kadiri wanavyokuwa anasema kwamba sisi tulikuwa na hiki na hiki mpaka wanapofikia. Kwa kweli ni kitu kizuri sana kwanza mtoto kumtanguliza katika dini. Mimi nimefurahi sana kwa ujio wake leo, amekuja kiaina nyingine kabisa. Kwa anaona watu jinsi wanavyopotoka mitaani, watoto wanavyoadhirika mitaani, watoto hawana dini, hawana msimamo. Lakini mimi nashukuru alhamdulillah. Bwana Mpoto, Mwenyezi Mungu amjalie kila laheri katika upendo wake katika jamii hii, kwa watoto, kwa wakubwa. Kwa kweli ni mtu anajituma kweli. Watu hapo wana pesa zao kama anavyosema, lakini hilo kwao naliona sio muhimu.
Tuliona pia ni busara kumshauri Mpoto na kushauri management mzima kuona tunatoa chochote tulichojaliwa kutokana na kile tunachokipata. Kwa hiyo hiki leo tulichokipata ni miongoni mwa yale Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia. Kwa hiyo tukasema hapana, tuchukue na nafasi yetu kidogo, basi tuwapelekee wale wenye mahitaji zaidi yetu sisi pia. Ndio maana tukasukumwa kuja kufanya hili ambalo tunalifanya leo, na tunalifanya hili sio kwa utajiri, hapana, ni katika tu kusaidiana, na kwa sababu sisi wote ni ndugu. Hakuna mtu anapenda kuwa yatima, hakuna mtu anapenda kuwa mpweke, hapana. Hawa wote ni kama sisi, basi kila mmoja muunge mkono mwenzie. Na sisi Mpoto Foundation tukaona ni muhimu pia tuje tukuunge mkono mama yetu katika hiki kituo chetu, na tumekuwa tukikiunga mkono miaka yote na tutaendelea kufanya hivyo kadri Mwenyezi Mungu anapotaka kutupa uhai. Basi inshallah, kama alivyosema Mpoto rafiki yangu, hivi vitabu vinasaidia sana katika kujenga maarifa. Darasani tutapata elimu, lakini maarifa ya kweli yanapata katika vitabu vya Mungu, na hofu ya kweli inatokana na vitabu vya Mungu.
Watoto ni Mwandaliwa, nawajengea amani, juhudi zetu tunazitoa, heshima yenu ni kubwa, ndiyo
Achapewa huko anapewa maji, juisi, maji mama.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa. Eh?
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.